Oye, ni aje mtazamaji wa B Mamba TV, natumai uko mzima afya kabisa. Asante kwa unaweza kutufuatilia everyday kwenye channel yetu ya B Mamba TV, fanya kusubscribe na comment and share kuweza kupata our favorite update kwenye channel yetu ya B Mamba TV. Na leo tupo na mtu amazing sana, nafikiri wengi mmeshangaa kumuona kwa mazingira hapa kwetu kwa Nyarugusu, na tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana na yeye, pia kuhusiana na kilichomleta hapa. Niite Kevo Mr. Content on this one is behind the camera, ama behind the camera tupo na Mchina Mweusi. Eh bana, vipi kaka?
Ni salama.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Eh bana, kuona umewakia sasa.
Niko déjà.
Kitu kama hicho. Okay, hivi asubuhi yako umeamkaje mpaka sasa hivi siku imeendaje?
Ba siku inaenda poa malgré mwanzo asubuhi tulikuwa mvoyage, ndio tulifika hapa masaa 4.
Kweli kabisa.
Donc leo leo kabisa.
Umetimba leo leo kem. Kitu kama hicho sio? Okay bana, kwa watazamaji wa B Mamba TV mna kutazama kwa sasa hivi hapo, unajua ni wengi wameshangaa sana kuweza kuona na mashabiki zako tuseme wameshangaa sana kuweza kumuona. Ah, BELAMI MUKA mbona yupo humu? Hivi unaweza ukawa na nini cha kuambia ama unaweza ukawa na kipi zaidi sana cha kuweza kuwasanua bana, mimi nipo humu nafanya kitu fulani.
Oh, kwa wale ambao watabahatika kuniona, wajue kwamba nimekuya hapa juu ya nani?
Okay.
Juu ya kuangalia familia yangu.
Kweli kabisa.
Nimeimisi sana siku za mingi. Na mimi naona ifo nikie niwaone.
Kweli.
Kumuona mzee, kuona ba petit frère yangu, bia vile kumuona mere.
Okay. Kitu kama hicho. Okay, unajua ni wengi sana ambao kuweza kutegemea kama BELAMI waga anafanya kazi huku na tunamjua kupitia kumuona kwenye YouTube ama kuweza kumuona kwenye TV, lakini hatujajua kwamba anaishi na familia yake sehemu fulani hivi. Inaweza kuwa ni village gani, labda umeshaweza kusanuliwa jina.
Village ambayo familia yangu inaishi.
Yeah.
Bia ma village ndio sijui, mais hapa wanasema ni ku I1, I1.
Yeah, kabisa.
Village I1 kisha plot ndio ya.
Plot ya waga kuna classe plot.
Plot numéro combien tena, plot numéro combien?
Okay. Hiyo hapo ina haja. Okay, hivi tukisema kwamba kwa upande hapa kutoka Nyarugusu, unajua kuna mashabiki zako ambao wanakutazama na ambao walikuwa wanakusikia tu, na hivi tunaweza kusema kwa upande wa hapa kutoka Nyarugusu, hivi ni kitu gani ambacho unahisi baada ya mara kwanza kuweza kuingia tu hapa kimeweza kushangaza ama kimeweza kukufanya yani uweze kubadilisha muonekano wa Kongo na hapa?
Kia kunishangaza hapa sioni kenye kinanishangaza.
Kitu kama hicho.
Ne sema nimefurahia tu. Nimefurahia tu hapa faso gisi pana pako, gisi watu wanajicomporter nini.
Kitu kama hicho.
Nafurahia niko kama vile nafika ku village fulani hivi hata ya kule kwetu Mabembe gisi zinakuwaka me. Sema tu ma difference zenye ziko za ma sona makulele za bulongo, kuko kama vile maupweke fulani hivi tofauti na gisi nilikuwa na wazia.
Kitu kama hicho sio. Kuna mara wewe kipindi ambacho upo DRC Luagu unafikiri kama Nyarugusu ipoje? Utakuta magorofa sijui nini.
Magorofa hapana.
Kweli.
Gorofa zomo ni hizi miti tu.
Kitu kama hicho ya.
Hapa mkambe sema nilikuwa nawaza nitakuta tu activité watu beko mingi mu masoko nini.
Kabisa.
Sasa sisi wanakutaka kwenda kuma ma TikTok ma mitandao nini unakuta vile mashow sana kabisa, lakini nikia kuta nakuta maupweke sana.
Watu wanapost.
Nikauliza mpaka niliuliza ule motari mwenye tulikuwa naye, au kungali fasi kwenye kutakuwa kuko ka vile fulani hivi.
Kitu kama hicho ama bado hatujafika.
Wakasema fasi nyingine yenye iko nani ka activité ni kusoko ya nani Kariakoo.
Okay. Kariakoo. Okay.
Sasa maana kule ndio nitafika kwanza siku moja niende nione gisi activité iko.
Kule ndo waga pana vibe sana.
Bia vile.
Okay, vitoka ukafika hapa umeshaweza kuonana na wasanii ambao mara nyingi ulikuwa unawasiliana nao na kuweza kucommunicate nao hivi?
Siaonana hata na msanii mmoja.
Yeah.
Siaonana hata na nishaonana na ule wa comedy ule nani Kifaru.
Kifaru. Yeah, ndio
Wa comedy mzuri kabisa.
wago nafuatilia sana.
Na aussi tunakuwa na contact bien.
Kitu kama hicho.
Vile vile ni rafiki yake ya baba yangu.
Kabisa.
Ni petit mais yuko anashirikiana na mzee wangu sana. Bana ongeaka anafikaga hapa kunyumba.
Kitu kama hicho.
Na ndio mtu wa kwanza mwenye nilionana naye hapa sana fika.
Kitu kama hicho sio. Okay, hivi unajua wa mashabiki zako wameweza kwenda kuona, lakini unaweza ukawaambia kwamba kwa hapa kwetu kama Nyarugusu hivi ni zawadi gani ambayo unaweza ukawaachia, tuseme mfano kwa kazi hivi unaweza ukaacha unafanya kazi gani nao, au mashabiki zako unaweza ukaacha una shirikiana nao kitu gani hivi?
Nikisema vile vya masherehe sijui vya hapa mkambi kazi. Sema kazi niko nawaza kufanya na nani? Na Godfrey.
Godfrey yule jamaa kipofu.
Ule anafanya bien sana. Mungu amsaidie sana ya kwanza kufanya na ule petit, kama uongozi wake utakuwa tayari tufanye, tutafanya.
Kitu kama hicho kabisa.
Mais bien vile na usini petit mwenye hata tusipofanya, petit mwenye mimi napenda sana.
Kitu kama hicho.
Bien vile.
Mwenye mimi napenda sana. Vingine vyote kabisa hakuna yaseme sijui kuko zingine masherehe utakutana tunaenda huku tutarudishana huku. Kwanza mimi mwenyewe sitaki ikwe kavuiwe watu yote bajue.
Kama
Mwe bajue basi kupitia hata mitandao mimi siku niko napita wanione na nitaweza pita na utajua kama ni mimi.
kitu kama hicho kabisa. Hivi kwanza umejisikiaje kuweza kuingia katika kambi ya Nyarugusu, umeweza kuingia na umeweza kuona miti yetu hii hapa, rangi yetu ya udongo, nyumba zetu ambazo tunaweza kuzitumia. Hivi umejisikiaje, furaha ama huzuni kuona tunaishi kwenye hali kama hii?
Mimi naona kama vile kote yangu mie naona ni furaha juu kama mtu yuko naishi fasi ya hivi, eko naishi na malengo.
Okay. Kweli
Aishi saa duru ngine mwenyewe anaishi tu dunia na ana malengo.
kabisa.
Yani wote mwenye unaona yuko naishi hapa anaishi juu ya kulenga kitu fulani kesho.
Okay.
Na njogi si mwanadamu anatakiwa kuishi. Hapana mtu uko naishi na hujui uko naishi hai mdunia.
Kabisa.
Donc ni kitu kenye mimi napenda sana. Kila mtu mwenye yuko hapa ni mpambanaji, ni mwenye anaishi juu ya kusubiria kitu fulani kesho ya kusaidia maisha yake na familia zake.
Kama hivyo. Okay, maana unajua kuna watu wengi ambao wanakutazama na kuna wale ambao wanaweza kudondosha comment kwamba ah bana, hapana huyu hapa amekuja huko anakimbia vita. Hivi unaweza kuwa nina kuwajibu.
Ba mingi wanapasha wazia vile juu suna Kongo yetu ni vile tena.
Okay.
Tangu tulianzanaka na vita na hivi inazidi kuchemka chemka tena.
Kabisa. Mpaka sasa hivi bado.
Probleme zingali. Mimi sikimbii vita. Sasa nasema juu mimi siko hapa sitakawia.
Kabisa.
Na kia tufanya siku za kidogo hapa afu nirudie. Mimi sikimbii vita.
Kweli kabisa.
Na kia tu kutembelea familia afu nirudie.
Kitu kama hicho. Hivi moja kati ya wasanii ambao ushawahi kuwafuatilia hivi ni wasanii gani hapa kutoka mjini Nyarugusu na umeweza kuja kuona maisha yao?
Kuona mashao.
Ambao wako unawafuatilia zaidi sana hapa kutoka mjini Nyarugusu ni wasanii gani?
Nafuatiliaga nani? Kizoboi.
Okay.
Na wengine wengine.
Na wengine wengine.
Leo petit comédien nafuatilia.
Kitu kama hicho. Okay, unajua wage wa mashabiki zako wanategemea siku moja uje ufanye kazi na watu wa nyumbani kwao, ina maana watu hapa kutoka Nyarugusu. Hivi kitu kama hicho ushawahi kukifikiria hivi maishani mwako? Kufanya kazi na watu hapa kutoka Nyarugusu.
Kufanya kazi na wasanii hapa.
Yeah.
Si mimi shaweza kufanya na Godfrey.
Ndio umeshawasema. Maana kuna mwingine tofauti na wewe.
Shaweza kufanya na Godfrey. Hapa mkambi.
Okay.
Sia cible. Sia cible juu niko mtu mwenye niko napenda nifike fasi ya yulu zaidi. Sasa nikifika hapa sio kusema fasi ya yulu juu mkambi niko mtu mwenye presque batu ya trop banapasha kwa wananisave. Sasa siwezi tumika tena kwenye najulikana, ifo nitumike kwenye sijulikani.
Kweli kabisa. Ili wewe ndio unakuza mziki wa kwetu.
Njoo binakuwaka. So unaona hata na hapo hapa. Hapa wanapasha kwa washaka julikana. Sasa ifo waangalie bajulikane na nje ya hapa.
Kabisa kabisa. Okay, hivi ni mara yako ngapi kufika hapo kutoka Nyarugusu?
Mara ya kwanza kufika lakini nilitokea. Sasa nani
Okay.
Rugufu. Rugufu donc mimi naanza itando ya Rugufu tu.
Ndio unaweza kuita Nyarugusu.
Juu mimi najua yangu ni kambi ya huko.
Yeah. Maana kuna Nyarugusu, kuna Rugufu, kuna Nyarugusu, tulitoka Rugufu
Kule ndio mimi nitokeaka kutoka kwa Mungu.
kule kabisa. Na ulizaliwa kule. Na tuseme wewe ni mtoto wa TZ.
Yeah. Mimi kabisa niko na kitofu kilibakia Mtanzania.
Kitu kama hicho. Kuna maana kitu kilichokusababisha zaidi sana uende afu usikose kurudi na uje uishi hapa uweze kufanya kazi hapa. Hivi ni nini zaidi sana?
Kukiaishi hapa?
Yeah.
Siwezi weza.
Hawezi weza, umeshazoea maisha town huko.
Siwezi weza. Unajua kama ni kwenda Ulaya tu watafutana mavisa na zinataka toka tutafika Ulaya tutarudia. Sasa wengine wasanii wanaenda wanarudia.
Kweli.
Donc kwenda Ulaya sio mpaka mtu akie tu hapa. Junjo kingine inaweza waisha mtu unakuya hapa.
Kabisa.
Juu uende Ulaya na sasa mtu akiwa hapa utafanya madiza makenza huko hapa watafutana na kwenda kule na utashindwa hata kwenda mwezo.
Uje utafute process. Kweli kabisa. Na wewe kweli.
Kwa wenyewe kuna maventa hapa bongo kweli.
Kweli.
Hawaenda.
Ya, unajua kabisa kuna wasanii ambao wameshaweza kutoka Kongo na wakaja hapo, wakina Jackson, wakina Kaluta. Hivi waga unaona maisha yao yapoje tofauti na walivyokuwa wanaishi Kongo?
Maisha yao mimi sikuwa naijua Kongo.
Kabisa.
Maisha yao ya Kongo nilikuwa sijui na sijui malengo yao kama wanatenda Bulaya nao wachunga waende Bulaya. Ni hapo sasa mimi sijui.
Kitu kama hicho.
Mimi aferi ya kwenda Mapoto siwazaki kwenda kubakia, mimi nawazaka kwenda kuko bandugu kule nini me. Selo mimi kwanza kimie.
Kweli.
Nitaenda kule mimi naenda tembea rudia juu. Niko ma processus aussi.
Kama maisha.
Naweza kwenda afu nirudie.
Lakini sio kuishi.
Kwenda kuishi hapana. So ukienda kule uende ishi mimi inakuwa virefu madokima za mrefu manini, ni virefu.
Okay. Kitu kama hicho.
Yeah.
Ila wewe ni toto la Fizi.
Kabisa.
Kweli kabisa. Okay, hivi unaweza ukatuambia wewe ni kabila gani? Maana kuna clip fulani ambayo tuliweza kuiona kwamba ukasema wewe ni Mshilwinda, hivi ni kweli?
Hizo ni nyimbo za kazi zenye naimbianaka.
Ah, wako unaimbia nao.
Naimbianaka. Yaani mimi ukiletea kazi tuimbie familia yetu tuko Washilwinda sio nini. Mimi kwanza kwele nyimbo utajifanya Mshilwinda.
Kweli.
Nitavala Ushilwinda.
Naimba natapa napodoa kabisa watoto wetu wa Shilinda, ndio vile.
Ili onekane kama wewe
Kwa balenga si tuko balenga hivyo tupita pita navyo.
kabisa. Okay, maana unajua kuna mzee fulani weza kusikia kitu kama hicho hapa akasikia clip, jamaa akafurahi kusema kwamba kumbe hapa ni mtoto wetu, kitu kama hichi. Yeah.
Ay.
Okay, alifurahi sana. Hivi unaweza kutuambiaje kuhusiana na kupushi mziki wetu wa Kibembe, waga unafanya njia gani maana mpaka tumeweza kufahamu na tulikuwa tukujui, ila watu wengi wameweza kufahamu kupitia nyimbo zetu za kiasili, wamama huko hata maklipu nafikiri waga unaona wanafurahi kabisa kucheza na kuruka nini miuno mingi kuweza kufurahia mtoto wao. Hivi ni njia gani ambayo unaifikiria kwa sasa hivi kuweza kupushi mziki wetu wa Kibembe?
Kenye niko nafikiria zaidi juu ya kupushi kazi zetu za muziki wa Kibembe wa asili tu au na zingine
Yeah, yani tuseme wa Kibembe, tuseme wa asili, maana hata kuna
au zenye zinaimbwa hata mwingine faso tu mesikwe ya mkonga.
ya hapana.
Sema ile ni nini inakuwa ni ku améliorer, unaona?
Kitu kama hicho.
Sasa vile unafanya nyimbo ya Kibembe me unaweka unakuwa unaimba mo maangleza mingi mani me ni Kibembe ni mkonga.
Kitu kama hicho.
Unasikia? Pale vile inaitwa ni ekonda, unaelewa ni mkonga. Unaimba mo maanglais, ma français unazibwaga bwaga mule vile.
Kweli
Donc bia vile nyimbo yenye utaimba na Mungala atasikia anaelewa, sijui mtu wa Angola atasikia anaelewa, anasema oh, mais sasa ile rythme ikwe ya Kibembe.
kabisa. Kweli kitu kama hicho.
Unasikia ndio venye mimi naanza waza sasa mkichwa wangu.
Kabisa. Kwa maana kwa sababu tutegemee kazi gani kutoka kwako baada ya wewe kutoka hapa kutoka Nyarugusu?
Ba, niko na prepare kwanza EP.
EP.
Niko na prepare EP na njoo ningali ma preparation hivi nata zunguruka zunguruka kama Tanzania wapi, niko nawaza kwenda ku prepare tu maboro za mwepi.
Okay. EP yako. Kitu kama hicho. Hivi kwa wasanii hapa kutoka Nyarugusu, hivi kuna msanii fulani ambaye ashawahi kufuata akasema, bana, mimi nahitaji brother tuweze kufanya kazi fulani tofauti na kina Kizo Boy, pia wale Grand Music, tuseme wasanii wengine tuseme.
Bako mingi, bako mingi. Sasa unashindwaka, unakutaka tunashindwana kukote malipo.
Kitu kama hicho. Okay.
Na unajua niko mtu mwenye mingekuwa eti mi sina benye naongozana nabo kama vile viongozi, kama tuna chapaka chapaka tu unakuya juu niko mtu anapendaga ngu batoto wetu wa Kibembe.
Kabisa. Kweli kabisa.
Napendaga gisi tunakuwa na umoja wa Bembe.
Kabisa.
Ningekuwa president mie hawa Bembe wote huku kama benye beko tu kwanza hapa nani hapa kambini, kama shakafanya effort shakaenda bote.
Okay. Ungekuwa unaachia kambini Nyarugusu. Kweli kabisa. Yeah.
Au mimi ningekuwa na uwezo ningekuwa president.
Okay.
Bane babembe bote kama beko tu bien kimaisha.
Kitu
Lakini to mafaso za vile mambo ya makolabo bana lomba makolabo beko mingi na wengine sijui majina beko mingi. Mais tunashindwana mbia vile na watu maka tu kwa uongozi banaelewana byao wanaleta moja ya vile.
kabisa kabisa. Okay, mpaka sasa hivi hapo unajua kuna kitu ambacho bado kina round kwenye vichwa vyetu na kuweza kujiuliza, hivi utakapokuja hapa na kurudi utarudi na historia gani kwa wale ambao utakwenda kuwakuta kule, kwamba kambi ya Nyarugusu niliweza kuikuta hivi na hivi, kipi ambacho kilishangaza hivi na hivi,
Kia kunishangaza hapa bo.
ama unaweza ukarudi kuhadisia nini, maana umekuja huku na lazima urudi na historia.
Kia kwanza hapa ni vile unakuta mazingira hapa iko tofauti na gisi nilikuwa nawazia nitaikuta.
Okay. Kabisa.
Pako uvivu uvivu sana.
Vipi sana.
Hakuna zile mashow sasa tunazoea kule, activité iko sana, tofauti sana.
Kweli kabisa. Yeah.
Donc njo venye mimi naona binafanya mtu kukweko iko nani yani uko ya.
Kwa ni umechill sana, wapo kwenye mood
Haupo kwenye mood yani uko mvivu.
kama hivyo kabisa. Okay, na maana kwa sasa hivi hapa plani yako ni kuweza kurudi na kuweza kuandaa IP, na tutegemee kazi yako na Godfrey mwezi gani ama lini?
Kazi ya mimi na ye Godfrey ingali proposition mais tu as travaillé na aussi bon niko nawaza tufanye travail mais il faut kwanza nisikiane na uongozi wake.
Bado inaandaliwa. Okay. Kitu kama hicho.
Wenda wanaweza sema tusitumike na binakuwa hivyo.
Unaweza kusema kitu kama hicho.
Juu nikizani anapasha kuwa na wenye banasimamiana nao.
Kabisa.
Il faut kwanza nijue kama niongee miana nao banakatala.
Kabisa yani. Kabisa.
Sasa utafanya nini?
Ni kitu ambacho
Napita naenda na travail, naenda ma travail zingine. Donc vya vile ni kazi yenye nilikuwa nawaza nifanye naye depuis zamani.
kabisa.
Ni lengo yenye ilikuwaka depuis. Baada mimi kuona tu ile kazi yake alitosha akatoa ingine, no petit anafanya poa yani, anafanya bien sana. Alafu ni kipofu. Unaona?
Kweli.
Sema il faut kutravailler na wewe petit. Bien vile kwanza nimtafuta hata epoke moyo balipatia ndo numero ya kama ni nani yake kana nani yake.
Kama ma connection tukaelewana bikaisha kwanza pale ile siku.
Kabisa.
Mais ndio vile, mais siwezi sibless eti itatoka siku fulani juu hatuyaongea hata kwanza. Niko nasema tu.
Kitu kama hicho.
Vya vile.
Okay, unajua kuna hapa kwetu kama Nyarugusu kuna vipaji vingi ambavyo umeweza kwenda kuibuka, tuseme mfano wakina Founder, wakina Godfrey, ni wasanii ambao wameweza kupokelewa vizuri sana hapa kwetu nchini Tanzania. Hivi ushawahi kufikiria kitu kimoja na wewe uweze kubuni kitu ambacho kule Kongo wanaweza kikabaki kama historia, watu wetu waweze kufahamika na wenyewe Tanzania, ama waweze kupokelewa kama jinsi wenzetu wakina Founder TZ ama na Godfrey walivyopokelewa?
Pardon, rudia tena, niulize tena.
Ya, unajua kuna wasanii wengi wa hapa kwetu kambini Nyarugusu wa Kibembe ambao wameweza kupokelewa vizuri sana nchini Tanzania. Hivi ushawahi kuwaza kitu kama hicho na wewe Kongo, kwamba uweze kuinua watu fulani ama uweze kufanya kitu fulani na sisi tuweze kusikika kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa kule kwenu?
Wasanii hapa kusikilika kule.
Yeah. Yeah.
Bo. Wanapasha sikilika, mais sema ni kufanya yeye. Juu sikilike kule. Sona kule vile ni tofauti na huku. Huku ndio nakutaka wabembe wa mingi wanapenda nyimbo za Kibembe, wenye biko na Bulaya nini.
Kitu kama hicho.
Mais sasa ukienda kule kotea kule Mabaraka uende fanya show.
Kitu kama hicho. Kabisa.
Kuna wasikia wanakulomba njoo nyimbo zenye hizi zangu zingine za Kiswahili.
Kweli kabisa.
Mais hata nilomba ya asili. Wao ikipiga ya asili banaboeka.
Hataelewa.
Unasikia?
Kama hicho.
Banaanza lomba njoo za zile zangu, zile zingine zangu za Kizungu. Kwa kufanya kule ni fona travail na mwenyeko mpeko na jina kule.
Kama hicho.
Sasa mfano unatumika na mie kule niko na jina yangu.
Kweli. Kabisa kweli.
Tukitumika na kikuwa kazi ya mzuri tunaifanyia tu projet ya mzuri, video ikuwe ya so mimi nafanya video za kabambi. Kufanya tu video ya mzuri.
Kweli kabisa. Kweli.
Inaingia limwa na limwa.
Kitu kama hicho sasa.
Limwa na limwa kabisa. Juu mimi ukifanya mie kule vile, kwani limwa tu juu nishaka fungula njia.
Inachomoka kabisa.
Sasa nakuwa ni kupita tu. Wewe ukifanya tu ni view, view, si mwamba.
Unafahamika kitu kama hicho. Mafans kama wote. Okay, na mpaka sasa hivi hapa kuna tuzo ambayo uliweza kwenda kuipata hapa kwetu kambini Nyarugusu 2024 ya Best Diaspora Artist.
Nyama.
Na hivi uliweza kujisikiaje kwanza kupewa tuzo ugenini ama umetoka, yani tuseme ni ugenini lakini ni kwenu kiupande mwingine?
Nilifurahiaka juu kwanza bilinipandisha niveau, nikaona oh, kumbe kuko fasi kwenye pia wanakubali travail zangu. Bilinifurahishaka sana, sema nisikupendaka kitu kimoja.
Okay.
Baada ya kupewa ile trophée, nikaona kuko wenye alifanya interview, oh, sijui si wenyewe tulishangaa bila mimi apewa tuzo haya. Kwanza yeye mwenyewe tuliongea naye akasema hii tuzo sielewi, benye sikuongea.
Kweli.
Hii tuzo wananipa tuzo mimi sielewi, hii sijui yai. Tuzo yenye mimi sijui, bo sijui yenye biliongeleka kule.
Okay.
Unasikia na sikuongea hata kitu.
Kabisa.
Nisikia tu Belami kuko tuzo yako huku hivi.
Okay.
Mimi nikaishiwa.
Bila kujua.
Wewe uko trophée. Oh, nikawa wow, nikafurahi, nikakamata, nikaipublier. Mimi nikiona ma interview watu banapanda kuma plateau anza ongea ndio vile.
Kweli kabisa.
Belami yeye mwenyewe alishangaa, yeye alipata tuzo. Aelewe hata kama ni ya nini. Bro.
Kitu ambacho hakipo
Nikabiona tu vile sikupenda kuviongelea, nikachana nayo. Kitu kwenye wapashi sabote ni matrophée sawa zile.
kama hivyo kabisa. Kitu kama hicho.
Ukipata trophée sawa ile manake kuko watu wenye balikuvote, ulikuwa nominé bakakuvote.
Na una heshima sehemu fulani.
Sasa mimi nilishangaa mingi wanaongea vile, nikaelewa tu huku wasi watu huku wanaongea juu ya kuchangamsha.
Kabisa.
Nikaelewa vikaenda vile.
Okay, hivi unaweza kuwashauri vipi kwa watu ambao waliweza kusema kauli kama hizo, ambao wanaweza kutazama ya, kwa upande mwingine, yani labda umeweza kuambia kwamba kitu ambacho hujakipenda kimeweza kuchukiza, hivi unaweza kuambia nini?
Sitawaambia kitu, baadhi fanya tu vile tu ni kuchangamsha. Wako tu wanafanya mwenye hata complain na complain, me si tuko tu tunatumika. Siku tuko tu tunatumika me sina ba kuongea donc.
Sawa kabisa. Kabisa.
Niko deja hapa kabisa hapa.
Kabisa.
Pokempo.
Okay, hivi kwa watazamaji wa B Mamba TV na mashabiki zako ambao kuangalia kwa sasa hivi hapa, mashabiki 10,000 ama 20,000, 30,000, 50,000, maana ni wengi sana. Hivi unaweza kuwa na kuambia kupitia media yetu hii hapa?
Ila kuambia ni kama mimi nafurahi kwanza kufika benye beko hapa.
Okay.
Na benye beko nje juu ba mingi unakuta ba mingi wanatoka hapa.
Kitu kama hicho.
Niseme nafurahi kufika nyumbani juu hapa ni kwapo, ni kwetu. Unasikia? Nafurahi kufika pia na kuona kwenye kwa nataka nifike tena.
Kweli.
Nifurahi sana kufika hapa.
Kitu kama hicho.
Inanifurahisha sana donc.
Asante sana.
Merci.
Okay, ebana, hii hapa ni B Mamba TV na tulikuwa na Belami Muka. Nafikiri wengi amekuwa mtu amazing sana ama amekuwa ni mtu ambaye ameweza kuwashangaza, lakini bana ndo yeye hapa namuita Belami Muka, mzee wa ngoma zake ama best artist wa Kongo, yani tuseme kwa wabembe wote, yani Bembe to the world. Au sio bana? Ni Tage Kevo Mr Content DM ya behind the camera, tupo na Mchina Mweusi na tukutane for the next content. Ciao.